Habari zenu watazamaji wa LOLEZA TV. Leo ni siku nyingine na wakati mwingine tena, kama kawaida yetu huwa tunakuwa na mada mbalimbali hapa kwenye kituo chetu cha television. Leo mtakuwa nami mtaalamu wenu Clemence Mwandambo, mtaalamu wa mahusiano, jinsia na ndoa. Na hapa nitakuwa na mada inayosema kwamba mambo muhimu ambayo mzazi anapaswa kuzingatia anapolea mtoto. Lakini haya mambo ni mambo ya tahadhari kwa mzazi anapolea mtoto, ambayo mzazi unatakiwa kuyazingatia sana unapolea mtoto. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kulizingatia ni kwamba usipende unapokuwa unaishi na mtoto wako, hasa watoto wanapozidi kukua. Mara nyingi watoto wanapokuwa tunawatenga kulala na wazazi, watoto wanapokuwa tunawatenga wanaanza kujitegemea katika vitu fulani fulani. Sasa jambo ambalo ninapenda sana uliangalie, usipende kumlaza mtoto wako na watu wazima au wakubwa, hata kama ni wa jinsia moja, na watu wakubwa au watu wazima, hata kama hao watu ni wa jinsia moja, kwa sababu huwezi kujua huyu mtu mzima ametoka katika mazingira gani, au kichwani mwake ana mawazo ya namna gani. Anaweza kuwa na mawazo mabaya kichwani mwake, wakati mwingine anawaka tamaa ya mwanamke, anaweza kaimalizia tamaa kwa mtoto wako, na mtoto wako akawa anafanyiwa vitu ambavyo hawezi akavisema ndani ya nyumba. Mtoto anapolala na watu wazima, watu wazima kuna mambo wanaoyajua ambao huyu mtoto hayajui, na akili yake anaamini kwamba watu wazima wanachokifanya ni sahihi. Kitaaluma, katika taalamu yangu nimekumbana sana na matatizo, ni kwamba inafika mara unakuta mtoto anaanza kuonyesha vitu vya ajabu, unajiuliza maswali mengi, lakini kila ukimhoji mtoto hawezi kusema. Na yeye tumeliona mtoto anafanyiwa na kaka zake wa tumbo moja, wakati mwingine anafanyiwa na mfanyakazi wa ndani, wakati mwingine anafanyiwa vitu vya ajabu. Sasa unakuta ni mtoto wa kiume analala na wavulana wakubwa, matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Lakini pia anaweza kuwa ni mtoto wa kike. Wengine katika familia anaweza kuwa ni mfanyakazi wako wa ndani, anaweza kuwa ni mtu yeyote, akaanza tabia za usagaji. Au wakati mwingine watu wazima huongea kwenye simu masuala ya mapenzi na mtoto anasikiliza. Anaweza kwa mtoto wa kiume anaongea na girlfriend wake, au mtoto wa kike anaongea na boyfriend wake mambo ya mapenzi, alafu mtoto anasikiliza pale usiku. Sasa mtoto yule manake anadaka yale mambo ya watu wazima, anayajua mapema. Kwa hiyo ni vizuri sana mzazi kuzingatia sana hilo. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na uhakika mtoto wako anapolala, ili usiku anapoenda kulala mpaka asubuhi ana usalama kiasi gani. Mzazi ni vizuri sana kuzingatia vitu kama hivi. Pili, usiruhusu mwanao kupoteza muda katika mambo yanayoweza kumpoteza. Kuna mambo yanaweza kumpoteza mtoto wako. Kwa mfano vipindi vya television. Mtoto wako anapoteza muda mwingi sana kwenye vipindi vya TV badala ya kusoma vitabu, au katika michezo ya kujiinga na rafiki zake, anaingia mtana anacheza. Kwa hiyo angalia sana mambo ambayo ni muhimu kwa mtoto wako kuyafanya kwa ile siku nzima, kama yuko ndani kwako. Hata kama ni michezo, basi ni michezo ambayo inamjenga kwa maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia kwamba mtoto wako haangalii vipindi vya ajabu kwenye television, na hata kama ni mkanda wa video, basi mkanda ambao mtoto wako anaenda kuuangalia uwe ulishauona kabla na ukajua mkanda ni salama kwa mtoto wangu. Namba tatu, usikubali mtoto wa kike au wa kiume kupakatwa hovyo hovyo. Anakuja mtu anampakata mtoto wako, au wakati mwingine unasafiri unamkabidhi mtu ampakate mwanao. Sasa anaweza kuwa ni mwanaume amekaa pale, amempakata mtoto wako wa kike, akaa anamalizia shida zake pale bila wewe kujua. Imetokea mtu anamng'ang'ania mtoto katika namna ya ajabu, yuko pale, lakini wewe hujui, unajua tu msamaria mwema amempakata mtoto wangu. Kumbe kuna kitu kibaya kinaendelea na mtoto hawezi kusema chochote. Kwa hiyo si vizuri, hata awe ni mgeni wako ndani ya nyumba, anamsalimia mtoto wake inatosha, lakini mtoto kupakatwa wa kiume au wa kike, jaribu kukwepa. Kuna watu tabia zao ni mbaya, wana mishindo ya ajabu katika miili yao. Unaweza ukasema mtoto wangu nipakatie mtoto, kumbe ndo mtu umempa nafasi ya kumaliza shida zake. Kuna watu wazuri na wabaya, lakini tunafanya hivi kwa watu wabaya wasichukue nafasi kumfanyia mtoto vitu visivyofaa. Ni vizuri sana wazazi kuwa na tahadhari katika vitu kama hivyo. Pia usiruhusu mtu, unajua kuna watu wengine wana tabia fulani za ajabu. Mtu anamuita mtoto mchumba, mchumba, mwingine anamuita mume wangu, kuna mwingine anamuita mkwe. Kwa wanatumia maneno kama mchumba, mkwe, mume wangu. Sasa mtoto anapoitwa mchumba, labda mtoto wa kike toka utoto wake anaitwa mchumba, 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 ni kwamba huyu mtoto unapandikiza kitu kwenye ubongo wake kwamba kumbe kitu cha kwanza katika maisha ni kuolewa, ni kuwa na mume. Lakini kumbe kitu cha kwanza mtoto anatakiwa afya njema, awe na elimu ya kutosha, awe msomi, awe na faida katika taifa. Alafu mtoto akishajiweka sawa, hata mtoto wa kike akishasoma, hata anapoenda kuolewa anaenda kwa hiyo anaandaliwa kuwa msomi. Sasa unakuta kuna mijitu mingine badala ya kumuuliza mtoto unakuwa darasa ngapi nini, kuzungumza masuala ya kishule shule, limekazana mchumba, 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 linamkazania mtoto. Wakati mkwe, kuna mama wengine watu wazima anamuona mtoto wa kiume mkwe, Mkwe ujambo, mkwe njoo niamkie, huyu ndio mume wa fulani, huyu ndio mume wa fulani, au ndio huyu ndio atakayeolewa na fulani. Kwa hiyo mtoto mnampandikiza ubongo mbaya, ubongo wa kimahusiano wa kingonongono tu, anakuwa hawazi kitu kingine anachowaza. Kumbe unapokuwa unaenda kwenye ulimwengu wa ngono, unapokuwa unaenda kwenye ulimwengu wa ngono, ndio kitu ambacho atakuwa anawaza mtoto, hawezi kuwaza kitu kingine hata kidogo. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana vitu kama hivi. Mtu anamuita mwanao mkwe, sitaki mtoto wangu aitwe mkwe, mtoto wangu aitwe mchumba, au mtoto wangu aitwe mume wangu. No, kuna mambo ya maana mtoto wangu kuzingatia. Lingine, hakikisha unajua mtoto wako anacheza na watoto aina gani na anacheza michezo ya aina gani. Kuna michezo mingi sana, watoto ni wabunifu kwa asili. Yaani nakupa mfano, inatokea unakuta mtoto anacheza na watoto ambao tabia zao sio nzuri, aidha ni wezi au walianza ngono akiwa bado watoto wadogo, wanaanza kumfundisha mtoto wako vitu vya ajabu. Kwa wanacheza michezo namna gani? Kwa mtoto anatakiwa kuwa chini ya uangalizi, kwa sababu akili yake haipambanui lipi ni jema, lipi ni baya. Sasa mtoto yeye ni akili yake ni nyepesi kudaka yote yanayoendelea. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa karibu kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa chini ya uangalizi wako kama mzazi. Muhimu sana. Alafu ni vizuri mtoto alelewe na wazazi. Manake wazazi wote wawili wawe karibu na mtoto wakati wote, yani mume na mke. Yani asitokane kana mmoja analemewa. Hata kama mzazi uko ofisini, hakikisha kwamba unajua mtoto wangu saizi yuko wapi. Ni baba uko ofisini, hakikisha kwamba unajua mtoto wangu yuko wapi. Ni mama yuko ofisini, mahala popote ulipo, yani akili yenu yote lazima izingatie watoto wako wapi na wanafanya nini. Watoto iwe mikononi mwa wazazi. Kuna wazazi wengine analipa tuition ya mtoto lakini hajui mtoto amesoma nini. Kuna mzazi mwingine ana miaka miwili hajaangalia hata daftari la mtoto. Kuna mzazi mwingine hajui hata mwalimu wa darasa mtoto wake anaitwa nani, hajui mwalimu mkuu wa shule anaitwa nani, hajaitembelea hata chumba cha darasa anachosomea mtoto wake. Mtoto anasoma masomo mangapi mzazi hajui. Leo ameandika shule hajaandika, yani kwamba mzazi anachojua kalipa ada amemaliza. Matokeo yake mtoto akifeli darasani anasema halina akili, halina akili. Lakini kumbe mzazi tunatakiwa kuwa makini wote wawili, baba na mama, katika kulea mtoto. Wote tumzingatie mtoto. Mtoto wetu tunampandalia maisha namna gani? Ana mwelekeo gani? Tunamsaidia vipi? Wazazi wote wawili mnatakiwa kuni msaada mkubwa kwa watoto. Asiachiwe mzazi mmoja. Fuatilia mtoto, mwalimu wa darasa ni nani? Ikiwezekana kama unaweza hata mwalimu wa somo fulani ni nani? Mwalimu mkuu wa shule ni nani? Unajua kama ni tuition kafundishwa nini? Sasa pia unaweza kukuta mtoto wako wakati mwingine, unaweza kuwa na ndugu yako wa karibu, rafiki yako, mtu mzuri tu ambaye wewe unamwamini. Lakini mara nyingi mtoto wako anapenda, unamwambia labda unapotoka unapenda kumwacha kule. Unapotoka unapenda kumwacha kule. Sasa unakuta mara mtoto wako ameanza kukataa kwenda katika ile nyumba. Unamwambia nenda, anakataa kwenda. Usimlazimishe mtoto, mwache mtoto abaki nyumbani. Kwa sababu inawezekana kuna vitu ameviona ambavyo hawezi akakueleza. Yako mambo ambayo yanatokea, mtoto hawezi kukwambia. Inawezekana kuna vitu vya ajabu anafanyiwa aidha na marafiki zake, au inawezekana na vijana wakubwa wa ile nyumba, kuna vitu anavifanya ambavyo mtoto ameona hivi vitu sio vizuri, lakini pia anasita kuwaeleza wazazi wake. Lingine, mfundishe mwanao angali mdogo namna kujisafisha sehemu za siri. Akiwa bado mdogo, anza kumfundisha kujisafisha mwenyewe sehemu za siri, kwa sababu yale maeneo ni ya kwake yeye, sio maeneo ya public ya watu wote, ni maeneo ya kwake, ili kuepuka watu, kila mtu amuogeshe, amsafishe mtoto wako, kila mtu amsafishe mtoto wako, kila mtu amsafishe mtoto wako. Mfundishe sehemu za siri, ajue namna kuzitunza akiwa bado mdogo, ili ajue thamani ya maumbile yake, kwamba haya maumbile nilionayo ni ya siri. Unajua, ukimwacha mtoto anakuwa maumbile yake ni ya public. Huyu amuogeshe, yule amuogeshe, yule amsafishe, yule amsafishe, yule amsafishe. Matokeo yake mtoto anakuwa anaachia maumbile yake ovyo ovyo, kiasi ambacho kila mtu ni rahisi kushikashika maeneo yake, na kila mtu anashika akiwa na nia yake na mtazamo wake na fikra zake. Kwa hiyo acha mtoto ajue maeneo yake ni asiri, ili anapoona mtu anataka kumshika mwili wake awe na moyo wa kushtuka, kwa mwili wangu sio wa kushikwashikwa. Mwisho pia unaweza kuwa unampeleka mtoto wako shule za boarding. Shule za boarding wanakutana watoto wa aina nyingi. Hizi shule tunazopeleka tunasema mtoto wangu anaenda kusoma boarding mahali fulani. Unakuta mtoto wa miaka 5, 6, 7, 8, 9, unampeleka mtoto boarding. Analala huko. Sasa mtoto anatoka huko, wakati mwingine unakuta ni shoga au mtoto wako ni msagaji, kwa sababu ameanza kufanyiwa vitendo vya usagaji au vya kishoga tangu kwa bado mtoto mdogo, yuko boarding, anakuwa anafanyiwa vile vitu. Na huko mabwenini anayemlinda mtoto wako mnawaita kina matroni au mamatroni, wale watoto sio wa kwake. Zimeni taa, wamezima, laleni, msipige kelele, msipige kelele. Watoto wanakuwa wapigi kelele, lakini wale ni binadamu. Unapowatreat hivi nao wanawaza cha kwao.
Kwa unakuta wale watoto wakati mwingine hufanyiana vitu vya ajabu ambavyo mzazi hujui. Peleke mtoto boarding kama ni lazima, lakini kama sio lazima unampeleka mtoto kwa ajili ya starehe zako, basi ujue kwamba wakati mwingine unaweza kukuta ndio chanzo cha maangamizi kwa mtoto wako uliyemzaa. Kwa hiyo si vizuri sana kuwapeleka watoto boarding. Sasa ni vizuri kama mzazi uangalie, nampeleka mtoto boarding, je, hiyo shule unaifahamu vizuri? Utaratibu wa pale unaojua vizuri? Ni vizuri sana, inapendeza sana kama wazazi wote wawili kama mlivyo, mkamuona mtoto wenu mnavyomlea toka utoto wake mpaka ukubwa, baada ya kukimbilia kupeleka watoto boarding. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na nashukuru sana kwa kutazama LOLEZA TV. Na usiache kusikiliza, tutaendelea kurusha vipindi muhimu vya malezi kwa watoto, vipindi vya mahusiano, uchumba na ndoa, tutaendelea kuvirusha. Endelea kutazama LOLEZA TV na usiache kusubscribe hapo chini. Kwa mfano sasa hivi kuna ndugu yetu anaitwa Saidi na kila kipindi anatoa maoni yake na ni mtazamaji mzuri sana wa LOLEZA TV. Kwa hiyo hata wewe kuanzia leo ni rafiki yetu, unaangalia siku zote. Kwa hiyo kwa mgeni, subscribe na usiache kutoa maoni yako. Kuna sehemu chini ya kutoa maoni. Karibu sana na asante sana. Tunafurahi sana kwa kufuatilia vipindi vyetu. Asanteni. Ulikuwa nami Clemence Mwandambo, mtaalamu wa masuala ya mahusiano, uchumba na ndoa. Na kama kuna swali lolote, basi kuna namba ya simu hapo, unaangalia, unaweza ukapiga simu au ukatuma SMS, tutakujibu. Asante sana na Mungu akubariki.